Ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nimependa kuajiria kwa wakati mwingine na neno moja tu la kushirikiana nawe kwa wakati huu. Wewe ni mtu wa thamani unayependwa na Mungu. Mungu anakuthamini mno, Mungu anakupenda mno, anakujali mno, na ndio maana akamtoa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na aweze kufa kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Biblia inasema hivi: amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Hii iko wazi, ni kwamba Biblia inasema kwamba amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu unatoa amani, lakini Mungu anatupa amani. Ulimwengu unatoa amani, lakini Mungu anatupa amani. Amani ya Kristo, amani ya Mungu ni bora zaidi kuliko amani zingine zote. Fikiria na magari, fikiria una watoto wazuri, umeoa au umeolewa, fikiria una kazi nzuri na pesa za kutosha, lakini ukija ukiangalia wakati wa usiku, kila mtu huwa analala, na ukishalala hakuna kitu unachofahamu. Pale ni Mungu tu ndiye anayekutunza na kukulinda. Amani ya Kristo ndiyo inayokufunika, nguvu ya Mungu ndiyo inayokufunika. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumelindwa na Mungu wakati wa usiku, ni kwamba Mungu ametufunika kwa wingu la amani. Hajaruhusu vurugu, hajaruhusu uharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili ni fupi, lakini neno lenye maana mno. Amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Bwana akubariki. Asante kwa ajili ya kushiriki nami katika neno hili, na uwe na wakati mzuri. Karibu tena katika wakati mwingine. Amen.